Nature hapa Mkubwa Fella ameongea kwamba of course hatufufui makaburi, lakini mimi nataka ku clear there kwa sababu hivi vitu vimeishi kwenye mziki kwa muda mrefu sana, na kuna ngoma ya Chege actually ilivyokuja na project yake ya burudani, mule ndani kaimba vitu vingi sana. Mziki una vitu nyingi, mziki una mambo mengi, kuna watu wa huku na kuna watu wa kule, na Chege nadhani ameweza kufanikiwa na amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao amefanya vizuri sana. I'll come back to him kwa sababu hata mwaka jana ameweza kufanya au kuonesha mapinduzi makubwa sana. Alienda kwenye stage na Diamond Platnumz wakaperform ngoma yao Acha Waoane. Hiyo ni message kubwa sana hata kwa mashabiki na industry because ina promote peace and stuff like that. Back to you Nature now. Ile ngoma ilivyotoka ile Ndege Tunduni, maneno yalikuwa yanaenda mengi sana kwa Mkubwa Fella. Since leo tuko hapa though hatufufui makaburi, ili neno la mnyonyaji lilikujaje na ni neno ambalo unadhani halitakiwi tena liwepo, au labda kipindi kile mlikuwa mnaona kama hivyo ndo kujazwa tu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, ni system, music system ndio jinsi ilivyo.
Yeah.
Ndio maana unaona kuna Simba na Yanga wanaweza kukwaruzana, lakini inategemea system yenu ya muziki wenu jinsi ilivyo.
Yeah.
Sawa. Ule ni muziki ulitengenezwa vile ili mashabiki wazidi kuwa wengi, lakini wote si kitu kimoja.
Okay.
Ushanielewa?
Mhm.
Kwa sababu ladha za huko kali na ladha za huko kali. Kikubwa ndio kilichokuwa ni hicho. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka unaona mimi narudi tena na Chege, na historia na Chege, na mpaka niko na nani Mkubwa Fella na historia na Mkubwa Fella. Ushanielewa?
Yeah.
Na ukiacha hapo bado wengine pia kama kina Temba. Wote all is the same.
Mhm.
Lakini tunaamua mashabiki wanataka, mara nyingi ukiingia kwenye hizi simu zenu nyinyi kubwa kubwa.
Mm.
Za kufuta hizi.
Ukishaingia humu unaona watu wengi sana wakiingia watu wanazungumza Juma tumemisi sana Chege.
Mm.
Huyu hapa hata useme umisi hujamisi bado baba tu.
Oh yeah.
Lakini kimusic sawa, mimi najua mimi na Chege tulipotoka.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo wote tunakubalika, yani kinoma noma.
Mhm.
Visystem vichache sana ambavyo vimesababisha katika hii game.
Okay.
Sasa hivi tuko sehemu nzuri.
Oh yeah.
Sisi tunataka tuambie wale ambao wanatunungunikia, bwana mbona hatuoni mnafanya kazi bwana nyinyi bwana da tunaumia.
Mm.
That's why umeona mimi nataka hapa live kwa sababu wanatuona.
Mhm.
Washajua azma yetu.
Okay.
Tunataka tufanye nini? Ile kero zao zile ziishe. Na hichi kwa sababu kituo kikubwa.
Oh yeah. Ndio.
That's why unatuona tupo.
Oh yeah, I like that.
Ushanielewa?
Yeah.
Wataelewa kupitia mchongo tunachokiongea.
Kizazi sana. Yeah, no. Kizazi sana.
Yeah.
Nataka kuendeleza story hapo. Mtazamo au picha ambayo tulikuwa tunaiona kwenye watu ambao wako kwenye industry na hata kwenye baadhi ya mashabiki, kipindi ambacho Chege na Temba waliweza kuungana au kwa sababu Muhindi alibidi aitake waweze kufanya kazi kwa pamoja, walifanya vizuri sana. Lakini kipindi hicho Chege na Temba wao wako busy na project zao, ilikuwa inaonekana au inasemekana Nature ukiweza kukutana naye anaweza kawa yuko comfortable zaidi kumsikiliza Temba, alafu Chege kama anamzimia switch hivi, nadhani watu wakawa wanaona kuna tatizo, licha ya kwamba Chege yuko close sana na Temba, lakini Nature anaweza kumsikiliza Temba bila kujali kwamba Temba ana ukaribu na Chege. Nini kilikuwa kinatokea pale? Ukaribu wako na Temba ulisababishwa nini mpaka inaonekana wewe na Chege hamko poa, lakini wewe na Temba barida tu?
Kwanza hiyo ya kuzungumza mimi na Chege tulikuwa na interfere. Ni vitu tu ambavyo ndio kama nilivyorudi pale pale tu kushindanishwa. Lazima mshindanisho tuone nani who is the best, lakini wote ni wale wale.
Yeah.
Ushanaelewa? Hivi ni vitu vya kawaida. Ushanaelewa?
Yeah.
Hakuna sababu eti labda sababu kwamba waligombanaga sijui.
Yaani vipi anachongea huyu? Tusi anataka anagoma tu kama tunamzunguka.
Msizunguke.
Hivi yule mwanamke ndo anamzungumzia wao.
Ala.
The Switch.